Jina naitwa Ojung'u Saitabau, ni mwenyekiti wa taifa wa Tanzania Youth Elite Community. Kwa mara nyingine tena tumewaiteni leo hapa Dodoma kwa ajili ya kuendelea na kazi yetu ambayo tuliasisi kuanzia tarehe 24 ya kutambua juhudi na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na waheshimiwa wawakilishi wa wananchi, nikimaanisha wabunge kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kiasi kikubwa tumefanya kazi kubwa mpaka leo, na leo siku ya Ijumaa tunahitimisha zoezi hili na mbunge wa Ukerewe Mheshimiwa Joseph Michael. Kwa hiyo ziko kama tulivyokuwa tukieleza hapo mwanzo kwa wabunge waliotangulia kwamba tuna vigezo na vizingatizi ambavyo tunavizingatia ili kusema huyu mbunge ama huyu mwakilishi anastahili kupata cheti cha kutambuliwa, maana yake cheti cha heshima. Na sababu hizo hatuwezi tukaziweka hadharani kwa sababu ni utaratibu wa kitaasisi. Kwa hiyo kiukweli tumewaiteni tena kwa ajili ya kuwaeleza basi na Watanzania wajue, na hususan wananchi wa jimbo la Ukerewe ambapo Mheshimiwa Mkundi anatokea na ndio anawakilisha wananchi wa jimbo hilo, kwamba kiukweli Mheshimiwa Mkundi anaungana na wabunge wengine wachache wa Chama cha Mapinduzi na ambao wamefanya kazi nzuri ya kutukuka na heshima katika taifa letu. Ninyi wote ni mashahidi kwamba mwaka wa kisiwa cha Ukerewe na mkoa wa Mwanza ulipata matatizo makubwa sana katika historia ya nchi hii. Watu zaidi ya 200 walipoteza maisha. Jamii, familia, taifa na Afrika kwa ujumla ilitikisika kwa muda. Tulipata matatizo makubwa ambayo kimsingi yalituvuruga kwa kiasi kikubwa. Lakini kipindi hicho Mheshimiwa mbunge bado alikuwa mwakilishi na hatukuona kama alitetereka. Katika saikolojia ya kawaida, kama kiongozi wa wananchi unaowakilisha wananchi wenye damu na nyama, lazima utachanganyikiwa. Tulitegemea angeondoka kwenye reli, angenyosha mikono kwamba naachana na ubunge leo kwa sababu nimepata majanga makubwa kama hayo, nitaendelea kumwakilisha nani na mambo kama hayo. Badala yake alikaa chini na alitafakari vizuri, na ndio maana tunamuona leo anaendelea kuwakilisha wananchi wa Ukerewe kwa usahihi mkubwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi, kwa kutumia vigezo vyetu na timu yetu ambayo tulitumwa mwaka jana kwenda Ukerewe mwezi wa 11, ilikuja na majibu mazuri ambayo inatupa sababu ya msingi ya kuja mbele ya vyombo vya habari na kusema Mheshimiwa Mkundi ana sifa zote za kuungana na wabunge wengine ambao tumewatunuku vyeti hivi vya kuwatambua na kukabidhi nakala ya andiko la mradi wa uzalendo ambao tutamtaka akatafsiri kwa wananchi wa Ukerewe na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla, kwamba sisi vijana wa Tanzania tumeona na mbunge wao anaendelea na anaendelea kuwa na sifa za kufaa kuendelea kuwakilisha. Kwa sisi tunamrecommend kwamba ni kiongozi sahihi, na ninyi wana Ukerewe mnapaswa kuendelea kumuunga kiongozi wenu, na tunakuombea kila laheri, tukuone tena mwezi Novemba mwaka huu. Viko vitu vingi ambao ripoti ya ofisi ya katibu mkuu wa jumuiya imeleta, na kiukweli lazima tuweke wazi. Kwanza, kama mnavyofahamu kwamba wilaya ya Ukerewe ina visiwa vikubwa viwili ambao ni Ukara pamoja na Nansio, lakini ina visiwa vidogo vingine nafikiri 36, kwa ujumla wake ni visiwa 38 kwa ujumla. Kwa hiyo ni ardhi ya visiwa. Si kazi ndogo sana kufanya shughuli za kimaendeleo hususan za miundombinu, umeme, uunganishaji wa maji ndani ya visiwa kama hivi. Lakini kiukweli Mheshimiwa Mkundi kwa kushirikiana na serikali yake chini ya Dr. John Joseph Magufuli, lakini pia kwa kushirikiana na halmashauri yake ya Ukerewe, ndio maana leo unaona kwa asilimia kubwa vijiji ambavyo havina umeme mpaka sasa Ukerewe ni 8 tu kati ya vijiji 76. Kwa vijiji 68 vyote vina umeme na umeme unawaka. Ni heshima kubwa na anapaswa kupongezwa. Anapongezwa kwa niaba ya chama chake, anapongezwa kwa niaba ya serikali yake, anapongezwa kwa niaba ya ilani ambayo amekubali kuitetea kwa sasa. Kwa hiyo kimsingi tuna na sisi kama jumuiya ya vijana wasomi Tanzania tuna recommend kwamba ni kiongozi ambaye wananchi wa Ukerewe napaswa kuendelea kumpa ushirikiano ili apate nafasi nyingine ya kuendelea kukamilisha haya mambo madogo ambayo kiukweli tunaona kama yamekamilika. Na maelezo ya ofisi ya katibu mkuu inasema kwamba vijiji 8 vilivyobaki viko kwenye awamu ya tatu ya REA. Kwa vyote tunategemea ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili ijayo, visiwa vyote vya Ukerewe vitakuwa vinawaka umeme. Vitakuwa vinawaka umeme. Kwa hiyo mheshimiwa, tukupongeza sana.
Tukupongeze sana. Lakini eneo lingine la msingi ambalo nafikiri lazima wananchi wakafahamu ni kwamba nafahamu kwamba kisiwa cha Ukerewe kina kata 8, I mean kata 25. Kata 25 na tarafa 4. Si kazi ndogo sana kufanya shughuli za kimaendeleo katika maeneo haya. Si kazi ndogo sana. Vijiji 33 vina discipline nzuri ya infrastructure ya uunganishwaji wa maji katika kisiwa cha Ukerewe. Na kwa taarifa ambayo nimeipata ni kwamba kuna mradi wa serikali kuu ambao umetarget mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa ambayo ni Mwanza, Geita pamoja na Kagera. Na wilaya ya Ukerewe ni moja kati ya wilaya ya Ukerewe ni moja kati ya wilaya ambayo vitanufaika na mradi huu wa vijiji 301 ambao vinakwenda kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hivi vijiji vingine vichache ambavyo bado havijapata maji, ifikapo miaka 1, 2, 3 ijayo tutakuwa tunatukia historia na itakuwa inafanana na maana halisi ya kuwa ndani ya visiwa. Kiukweli kuna mambo makubwa mengi mengi yamefanyika, na kama mnavyofahamu kuna ongoing construction ya kivuko kikubwa baada ya kwamba kivuko cha Nyerere ambacho kilikuwa kinavuka watu kwenda kwenye visiwa vya wilaya ya Ukerewe unaendelea, na itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya watu 300. Zaidi ya watu 300. Zaidi ya watu 300. Maana yake ni kwamba MV 77 ya sasa, MV 77 ya sasa itapunguziwa majukumu, na si ajabu tukawa tunapata nafasi ya kuwa itakuwa repaired kila wakati, na maana yake tutakuwa sasa na uhakika wa usafiri wa kuwavusha wananchi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Haya yote yanafanywa kwa combination na ushirikiano mzuri ulioko baina ya mbunge wao, mwakilishi na serikali ambayo iko madarakani chini ya jemadari na kiongozi mkuu wa nchi Dr. John Joseph Magufuli.
Ni washukuru sana taasisi yenu ya TYEC, Jumuiya ya Vijana Wasomi Tanzania, kwa kazi kubwa, lakini na kwa kutambua mchango wangu kwa wananchi wa Ukerewe, kwa taifa hili, kwa sababu mimi ni mmoja katika wabunge wengi, lakini kuniona mimi kama mmojawapo katika wabunge wachache waliofanya vizuri kwenye maeneo yao ni heshima kubwa sana kwangu ambayo sijui nisemeje, lakini nimejawa na furaha na ninajisikia faraja kwamba kumbe ninawatendea haki wananchi wangu, ambalo ndio lengo na dhamira yangu kuu.
Ndio. Ni heshima kubwa. Ndio. Ndio.
Lakini nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile mwenyekiti wa chama changu ambacho vile kimenipa fursa ya kuwakilisha wananchi wa Ukerewe, kwa kazi kubwa sana anayoifanya kwa ajili ya taifa hili, kwa miongozo, lakini kwa ushirikiano mkubwa anaotupa sisi tuliopewa dhamana ya kuwakilisha wananchi. Lakini niwashukuru viongozi wote, viongozi wa chama changu kwenye jimbo, lakini katika ngazi mbalimbali mkoa, lakini na chama taifa, kwa sababu wamekuwa walezi wazuri na waongozaji wazuri, wasimamizi wazuri. Yote haya yanawezekana kwa sababu chama kimekuwa kinasimama imara na kuhakikisha kwamba wananchi wa taifa hili wanatendewa yale wanayostahili.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Lakini nirudie tena kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yote haya yamefanyika kwa sababu ya uamuzi wake wa kutumia rasilimali tulizonazo kwa maslahi ya wananchi wa taifa hili, na yale ambayo baba wa taifa hili aliasisi, Mheshimiwa Magufuli amekuja kuyaendeleza kwa nguvu kubwa, na ndio maana mambo makubwa leo tunaona yanafanyika ni kwa sababu ya utashi, dhamira, umakini, lakini na uwezo wake mkubwa na mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wa taifa hili. Kama ulivyotangulia kusema, ni kweli jimbo la Ukerewe Rais ametutendea haki. Kuna mambo makubwa yamefanyika, na kama ulivyotangulia kusema tulikuwa na shida kwenye maeneo ya nishati ya umeme. Vijiji vingi sasa hivi vina umeme, na baada ya mradi wa REA awamu ya tatu kukamilika, vijiji vyetu vyote vitakuwa na umeme. Lakini tuna miradi mikubwa ya maji inaendelea pale. Tuna vijiji 76 mpaka sasa, vijiji 34 vimekwisha pata mfumo wa maji, Tunatarajia kupitia mradi ambao unanufaisha vijiji 301 kwenye eneo la kanda ya Ziwa, Ukerewe vijiji 33 vitanufaika na mradi ule. Kwa hiyo tutabakiza vijiji vichache sana. Lakini umesema tulipata ajali mbaya sana ambayo katika maisha yangu sijawahi kupitia kipindi kigumu kama kile. Tulipoteza watu 228. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana katika maisha yangu. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Ukerewe, nishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Kilikuwa pamoja na sisi, kilikuwa pamoja na mimi. Tumepita katika janga lile, tumerudi, tumesimama, tumeendelea kuwatumikia wananchi. Na hivi sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, serikali ilitoa pesa na kivuko kipya kinatarajia kukamilika muda sio mrefu cha MV Nyerere, MV Ukara, ambacho kitakuwa kikubwa kuliko kile kilichopata ajali. Kile kilichopata ajali kilikuwa na uwezo wa kuchukua watu 101, lakini hiki kitakuwa na uwezo wa kuchukua watu 300 na magari zaidi ya 10. Kwa hiyo ni kivuko kikubwa. Lakini tulikuwa na shida ya usafiri kutoka Mwanza mjini kuja Ukerewe. Meli yetu ya MV Clarias na MV Butiama zilikuwa zimesimama muda mrefu. MV Clarias ilikuwa inafanya kazi kwa shida, lakini MV Butiama ilisimama tokea mwaka 2001. Lakini Mheshimiwa Rais aliweka nguvu na sasa meli ile imekamilika, imekwisha jaribiwa. Tunatarajia siku chache zijazo itaanza kufanya kazi. Barabara zetu pamoja na changamoto ya mvua nyingi zilizonyesha, lakini tunashukuru zinaweza kupitika, lakini serikali bado tunafanya kila jitihada ili ziweze kuendelea kuwa katika mazingira ambayo zitaweza kutumika vizuri. Lakini bila kusahau, kwa miaka mingi tulikuwa tunahangaika kujenga mazingira ambayo vijana wetu wanaweza kupata elimu ya ufundi ili waweze kujiajiri au kuajiriwa. Lakini nimpongeze tena Mheshimiwa Rais, mwaka jana tukapata pesa bilioni 1 na milioni 500. Tayari tumeanza ujenzi wa chuo cha ufundi stadi, yaani VETA, kwenye wilaya ya Ukerewe, jambo ambalo tumelilia kwa miaka mingi. Kwa hiyo sisi ni kina nani tusimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa haya mambo mengi makubwa anayofanya kwa ajili ya wananchi wa Ukerewe. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza taasisi hii, lakini nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Niwaombe wananchi wa Ukerewe kuona haya anayoyafanya Mheshimiwa Rais na mwezi wa 10 katika uchaguzi mkuu, hatuna sababu yoyote ya kutompa ushirikiano na kumpa kura zote Mheshimiwa Rais, kwa sababu ameonyesha mapenzi makubwa kwa wananchi wa Ukerewe. Ameonyesha ni namna gani wananchi wa Ukerewe wanaweza kubadilika kutoka mahala walipokuwa wakafaidi rasilimali na maisha mazuri kwenye taifa hili. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Ukerewe, tumshike mkono, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuhakikishe kwamba uchaguzi wa mwezi wa 10 mwaka huu 2015 unaenda vizuri, tuhakikishe kwamba anapita kwa kura nyingi. Lakini niwaombe mniunge mkono vile vile. Dhamira yangu ni kuendelea kuwatumikia wananchi wa Ukerewe kwa mapenzi makubwa, kwa moyo wa dhati, na kama ambavyo wenzetu wametambua jitihada zetu, kwa sababu bila nyinyi mimi nisingefanya haya. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuniunga mkono, tuendelee kujenga Ukerewe iliyo bora, Ukerewe yenye mazingira yaliyo bora na mazuri kwa ajili ya maisha yaliyo mazuri kwa wananchi wetu wa Ukerewe.